Wewe ni wa wapi?
Ni TRA Arusha.
Arusha. Arusha jiji, Arusha mkoa?
Ya mkoa. Arusha mkoa.
Ah, okay.
Yes.
Umemsikia kaka yangu hapo na kaka yangu mkurugenzi.
Ndio.
Nyinyi mnaosaidia jiji kupata mapato kwa kuwapa taarifa ambayo ni muhimu pia.
Ndio. Yes.
Na we really appreciate kwa mashirikiano mlioyafanya kati ya jiji pamoja na TRA. Kwenye haya maelezo kuna kitu ambacho kimemisi.
Nafikiri kinachomisi ni mchanganuo. Kwa sababu taarifa ile database ya TRA inaleta taarifa nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo zile branches zote zinakuwa ni kwenye ile taarifa ya majumuisho.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kama mlipa kodi ana branches maeneo mengine yote lakini analipa kodi zake Arusha, basi zile taarifa zinazoenda jiji ni mauzo ya jumla kwenye maeneo yote.
Kwa lugha nyingine ni kwamba service levy wanaoipigia mahesabu jiji ni hiyo hiyo wanaotakiwa kuipigia mahesabu watu wa Serengeti kwenye majumuisho yako.
Kwa mwongozo uliotolewa hapo ni kwamba lazima taarifa hiyo igawanywe sasa ili uweze kuwa na usahihi zaidi.
Okay.
Yes.
Sasa swali moja. Hawa watu wa jiji wameombeni nyinyi taarifa. Kwa nini hamjawapa specific ya eneo lao? Mmewapa ya kampuni nzima inayobeba mpaka Zanzibar, Serengeti, Manyara. Kwa nini msingewaambia tu kama nyinyi huyu bwana anafanya kazi kampuni yake hii hapa, lakini specific kwenye eneo lenu mapato yake ni hapa, ili wasiwe na mahesabu ya mapicha mengine yote ambayo wakati mwingine sio ya kwao.
Nafikiri mheshimiwa, hapo itakuwa ni changamoto ya upatikanaji wa hizo taarifa kwenye mfumo, kwa sababu ule mfumo unavuta taarifa zote na ule mfumo
Sasa sikiliza wewe, sikiliza. Wewe mambo ya mfumo, mfumo si ni watu tu bana. Yaani wewe si uko mkoa hapa.
Ndio.
Huo mfumo haukuonyeshi kwamba kuna Serengeti.
Ule mfumo unaorekodi mapato hauoneshi.
Unaonyesha tu kampuni hii imefanya hivi.
Imefanya jumla, yes. Ni kwa jumla.
Kwa hiyo sasa hapo unamsaidiaje mkurugenzi kumpa limzigo la kampuni ambayo sio za kwake? Hapo yeye anapiga mahesabu ya bilioni 90. Na sisi tunamtaka mkurugenzi aongeze mapato. Hauoni kama wewe unakuwa kichocheo cha kumfanya mkurugenzi agombane na wafanyabiashara?
Nafikiri ni
Kwa sababu unamrundikia mahela mengi, anaanza kuyapigia mahesabu yale.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nafikiri jambo